51 mwezi wa 7 29, paragraph ya 34.
51 21.
51 mwezi wa 7 29 mchana, para 34. And after them he got all his creation made.
Na ndipo akawa na viumbe vyake vyote vimeshaumbwa.
He said, let us, plural, make man in our, plural,
Alisema na tu kwa wingi fanya mtu kwa mfano, kwa mfano wetu, kwa wingi, kwa sura yetu wenyewe.
kwa wingi, own image. If God is unseen,
Sasa kama Mungu ni asiyeonekana,
if the Logos was in the form,
kama yule Lagosi yuko katika mfano,
just mystically speaking,
tukinena kiroho ama kuigiza
drama, katika hali ya kuigiza, in the form of a halo, then it's a supernatural.
katika mfano wa halo, ndipo ni ya kiungu.
Then he had to make a man in his own image.
Ndipo alipaswa kumfanya mtu kwa sura yake mwenyewe.
John 4 says that God is a spirit, and he that make a spirit man.
Yohana 4 anasema kama Mungu ni roho, na angepaswa kumfanya mtu roho,
And he brought it down now.
na akamshusha chini. Sasa
There is deity cannot be seen.
hapo ndipo kuna uungu ambao hauwezi.
Deity is supernatural.
Uungu ni wa kimbinguni.
And then he brings it down from a sacred halo to a little white cloud.
Ndipo analeta chini kidogo katika halo yenye iko kisiri, kufanya wingu jeupe ndogo,
Something that's more visible.
kitu fulani ambacho kinaonekana zaidi.
That's man.
Huyo ni mwanadamu,
He gave him a rulership of the kingdom.
anampa utawala wa ufalme,
And he governed the beast like the Holy Ghost, or like the Holy Spirit leads the church today.
na alitawala wanyama kama Roho Mtakatifu aliongozavyo kanisa leo.
But there was no man to till the soil.
Lakini hakukuwa na mwanadamu wa kulima ardhi.
Then he put man in the image of a man of earth,
Ndipo akamweka mwanadamu katika sura ya mfano wa dunia.
created him out of the dust of earth.
Alimuumba kutoka katika mavumbi ya ardhi.
Mjumbe anasema hivi kwamba Mungu ni kiumbe cha kiroho. Aliposema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, huyu mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na aliposema Mungu kwanza kwa mfano wetu kwa wingi. Ndio maana wazee wanasemaga kwamba kulikuwa Mungu Baba, kulikuwa Mungu Mwana na kulikuwa Mungu Roho Mtakatifu. Ndio wakasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Lakini kweli kuna wingi pale. Wingi huu ni upi? Mjumbe anasema kwanza eti Mungu akiwa yule Elohim asiyeonekana, alitoka kuwa Elohim akawa halo. Maana yake nguzo ya moto ambaye anaweza kuonekana. Lakini anaweza kuonekana kwa sehemu, anaweza kuonekana tena atoweke, lakini anaweza kuonekana. Alafu akatoka kuwa nguzo ya moto akawa wingu jeupe. Mjumbe anaita hilo wingu jeupe ndiyo mwanadamu. Mjumbe anasema tena hilo wingu jeupe ni Roho Mtakatifu, sehemu ambayo inaweza kuonekana zaidi kuliko nguzo ya moto. Amen. Sasa nasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Alikuwa mfano wa halo na alikuwa mfano wa Roho Mtakatifu. Ndio mtu ambaye alikuwa anaenda kutengenezwa. Ndio maana Baba akiwa mfano wa Roho Mtakatifu, neno lazima asimamie neno kwake. Yeye ndio representa wa neno, kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa neno. Mungu ni roho. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa mtu roho. Kwa lugha rahisi alikuwa mtu Roho Mtakatifu. Alafu yule mtu Roho Mtakatifu ndo akawekwa ndani ya mavumbi ya ardhi. Ndio maana Mungu anataka Baba asimamie nyumba yake katika neno la Mungu. Nilikuwa na mengi nitaka niongee kuhusu hapo, lakini acha niruke kwa hatua nyingine. Bwana Yesu awabariki. Umeelewa? Baba ndiye msimamizi wa mambo yote ya kiroho nyumbani mwake, yanayoingia, yanayotoka.
Hiyo ni pointi ya ngapi? Ya tatu. Pointi ya nne. Mnivumilie tu tuende polepole tumaliza ya mambo. Haiko mengi tena. Baba, kwa sababu Mungu akitusaidia wiki inayokuja tutaanza sasa kuhusu mama tena rasmi, upya mama. Mama tena. Tunaanza na mama tena. Mungu akisaidia tunaenda watoto. Sasa Mungu anataka tuishi yake. Oh, Bwana Yesu atusaidie. Baba ndiye mlango ndani ya familia wa uhusiano wa familia yake na watu wa nje. Baba ndiye mlango ambaye ndo tunaweza kusema daraja ya kuconnect familia yake na watu wengine wako nje ya familia yake. Ni baba. Bwana Yesu atusaidie. Ikiwepo nafika mahali ambapo nasikia kuna ule mtu mwingine ambaye niliongeaga na yeye, connection zote zinatoka tu kwa mama, ndo ana connect familia na dunia ya nje. Hiyo familia iko na shida. Hiyo dunia iko na shida. Hiyo familia connection zote na nje zinapaswa kuwa kutoka kwa baba. Ile familia inakuwa na marafiki wengi, lakini mama wa ile nyumba ndo anakuwa anaunda ile marafiki wote. Hiyo nyumba imeharibika. Mlango ni baba. Nitawaprove kwa maandiko. Mwanzo 18:9-15. 15.
9 hadi 15.
Naam.
Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yupo hemani. Akamwambia, hakika nitamrudia wakati huu huu mwakani. Natazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema
Huyu ni nani anaongea na Ibrahimu?
Elohim.
Ni Elohim anaongea na Ibrahimu, haongei na Sara. Ndiyo.
Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Atapata mwana wa kiume.
Sara akasikia mlangoni pa hema
Alikuwa wapi tena Sara?
hemani.
Alikuwa mlango wa nini wa mama? Sasa simujibu. Sara alikuwa wapi? Kujiko. Alikuwa malangoni mahema wakati Ibrahimu alikuwa anaongea na Elohim. Na Petro akasema kama mama yetu tunapaswa kuiga mfano wa Sara. Mungu anaongea na Ibrahimu huko, Sara hakumuema tu. Lakini kwa mbali akasikia, ni ajabu kwa mimi tena tazama mimi kweli.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake.
Ndiyo.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Ndiyo.
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Hivi kweli hata nishakuwa huu umri tena mimi nitazaa? Hiyo tu ni amekula chakula mingi huyo mzee. Sara hajui kama ni Yehova. Sara hakuwa anajua kama ni Elohim wanaongea naye. Lakini Ibrahimu alikuwa ameshajua tu kuna Elohim hapo. Amekuja kututembelea. Je, alikuwa ameandikwa ni Elohim? Lakini Ibrahimu akiwa mwanaume ako na neema ya upambanuzi, aliumbwa kwa mfano, amesema ya mzee amekuja.
Ndio.
Mchinje ng'ombe haraka. Lakini ndani anasema, nao wanapenda chakula sana. Na sasa Mungu ametutembelea. Ndio kwa sababu shiri Mungu amekuja. Sasa Mungu amekuja, watu kila watu na nini kila saa watu wanapenda chakula kwa watu wanakuja eti Mungu anakuja. Ndio shida ya dada. Lakini ndugu ameshaona Mungu ametutembelea. Kila saa Mungu amekuja, Mungu amekuja. Si Mungu akae kwanza kule kwake. Sara naye akaanza kusema, mimi kabisa naweza kuzaa tena.
Kwa hiyo Bwana akamwambia Ibrahim, mbona Sara amecheka akisema,
Bwana akamwambia Ibrahimu, Mungu hakwenda muhema akafungua hema sasa. Wewe Sara uko wapi? Wewe Sara. Sara. Wewe Sara. Mbona umecheka? Mungu alifanya hivyo? Mungu aliambia Ibrahimu, mbona Sara anacheka? Mnaelewa nini? Kwani Mungu si Mungu wa Sara na Mungu wa Ibrahimu? Kwa nini asingeendea sasa Sara? Wewe Sara. Mimi nasema na wewe unacheka. Lakini alijua no, Sara ni mzigo wa Ibrahimu. Ibrahimu, mke wako ndo utaulizwa. Ni mafundisho ya Ibrahimu hii ya kufanya watu wachekecheke. Sasa wewe Ibrahimu, mbona umefundisha aje? Mimi niwaambia wewe unafundisha watu mpaka unacheka cheka. Mnaona vile Biblia inajipanga mahali pake. Huyu ni Mungu wa wote wawili. Mbona mke wako amecheka? Kwa maana mbona mke wako amepinga? Ameona kama mimi nimedanganya. Ndio maana anasema kwamba Mungu asingeangalia Ibrahimu, Sara angekufa pale pale. Kwa sababu alimfanya Mungu kuwa muongo, na Mungu hawezi kuwa muongo. Angekufa pale pale. Lakini kwa sababu ya Ibrahimu. Acha niwache. Oh, Mungu atusaidie sana. Lakini wewe unataka kwenda kuongea mfamilia, anaenda dada, unaona, ongea na mume wako. Haiko hivyo. Ongea na mume wa familia. Mume wa familia ataambia mke wa familia. Mke wa familia itaenda kwa watoto wa familia. Ndio taratibu ndugu. Baba ndiye mlango wa uhusiano wa yeye na nje. Ni baba. Hakuna kitu kinaweza kuingia kwa familia kimepita baba kisha kwa mule ndani. Unasikia dada tu anakuja tu, Sheri, tuwe na maombi ya siku mbili. Ni nini eti? Walikuja kutuambia hapa. Na nani? Pastor alikuja kutuambia hapa tukuna pastor. Pastor enda kwa frere. Pastor enda kwa frere, sema ndugu, mnyumba yako Mungu ametuambia muwe na maombi. Mume ndiye mlango wa familia na nje. Amina kwa neno.
mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu na la kumshinda Bwana?
Ndiyo.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Ndiyo. Ndiyo.
Akakaa na Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Tena amese ndo shida ya mama zetu hizo. Aishacheka tena na kana hajacheka. Kesi ikishakuja imeletwa mbele ya baraza ya wazee, dada na kaka, mimi Mungu wangu siwezi kufanya hivyo. Ndio shida. Tabia ya ujanja ile ya nyoka fre. Iwatoke kwa jina la Yesu Kristo. Mimi niko Mkristo kabisa, siwezi. Sisi najua kila siku tunafundishwa hivyo kama Mkristo hawezi fanya hivyo. Tena ndo mimi nifanye hivyo. Papa pastor, mimi hapa. Mungu atusaidie sana. Mungu akasema aje?
Ulicheka.
Ulicheka. Ulicheka. Mimi ni Elohim, hakumwambia tu ulicheka. Na Biblia imesema Sara hakucheka sauti kubwa. Alinongoneza ndani ya moyo wake. Hiyo tu Elohim, yeye mawazo yetu inakuwa ni sauti kubwa. Sema umecheka. Amen. Ukiona kila mara mwanamke, mimi niliongea, sheri niliongea na niliongea. Wewe ndio daraja ya kuongea ongea na watu. Dada.
Dada, hiyo sio nafasi yako. Sheria niliongea, nilipatana na fulani, tuliona kwamba kuna kikundi ya wamama. Connection ya familia na watu wengine ni baba. Lazima ipite kwa baba. Wamama munisikie. Hivi sheria nishakopa, kuna mtu alikuja akasema kila siku wanakujaga tu wanakuta wewe tu. Ndio shida ile ile tulipata mshamba la Edeni. Mama yetu Hawa, ile wakati nyoka anaona Adamu hayuko, akakuja, unaona matunda yote wewe usikiaje neno la Mungu? Si neno lilisema kwamba matunda yote tunaweza kula, lakini sema dada, au msikiagi neno vizuri. Ndio maana mnasinzia. Soma pasa anasema kama mnasinziaga sana. Yesu alisema hivi, matunda yote tusikule, lakini tunaweza kukula hii. Sasa hapo. Amen.
Alipigia.
Amina.
Aliamini kwa moyo wake wote.
Amen. Kusema lakini sasa si lakini alituambia kwamba sema kumbe ulisikia hiyo sehemu hapo ulikuwa hujasinzia. Alikuwa anasema hivi, siku tutakula hiyo tutakuwa kama yeye. Ndio ni hapo. Ndio maana sikuwa nimeelewa hiyo sehemu vizuri. Tutakuwa na uwezo wa kuumba. Sasa utakuwa na zaa, alafu na si Mungu alituumba, na wewe utakuwa unaanza kuzaa watoto mpaka kama Mungu, unakuwa kama Mungu. Oh, ndio maana ile andiko. Sherehe nilikutana na mtu akasema, ndio hizo roho za kila saa sherehe, bali nilisikia, niliongea na fulani. Hizo ni roho za Edeni. Ndio zinatufanya tuwe jinsi tulivyo hapa. Tunataka baba ndio aje wasema jana, kujeni kujeni hapa. Iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ndio Ukristo. Amena kwa dada.
Iko kweli.
Amen. Oh, Bwana Yesu tusaidie. Sheri, watoto wako wapi? Hii Sheri shangaza alikuja hapa, yule mwenye anaishi Londo akasema kwamba anaanza kuwakumbuka sana, akasema huyu mtoto wa ndugu yangu fulani kabisa. Watoto nikaona wakaenda na shangaza. Peleka watoto yangu waje mimi. Enda wachukue. Enda wachukue watoto yangu. Ni makosa. Ni makosa dada. Enda wachukua. Connection ya familia na nje ni mume wa familia akishauriana na mke wake.
Amen.
Papa alikuja hapa akasema kwamba vile hawa watoto wana nani hivi tuwainamishe ile nani ile mavi ya kaburi. Ukuta watoto washa samana maisha udongo, watoto washaanza kupigwa udongo ya kaburi. Eti papa alisema no, papa angekuja kuniambia kwanza mimi nichuje sasa hii udongo ya kaburi. So mama yeye akiambiwa hii ndio itaponya watoto, mama hana upambanuzi, watoto watapona. Basi haina shida tu kumwambia kunywa maji ya mchoo, anakunywa. Hapa bana. Tumesikia wamama ambao watoto wao walikuwa wanatoka hizi nani hizi inaitwa nini? Hiyo. Sasa wanamwambia unaona mama, dawa ya hiyo ukunywe kinyonga. Unaona hii kinyonga ile? Ukate ile kinyonga ile, unaona iko na ile nani? Ah, mama hapo tayari kufanya. Ndio utasaidia mtoto wangu. Ale. Lakini mwanaume akiambiwa anaanza kufikiria na hii kinyonga, yani ile gusa ya kinyonga mkino yangu inaingiaje msikio la mtoto? Baba anaanza kutafakari. Tafakari. Inavuka aje tu mkino mpaka inaenda msikio ya mtoto wangu na kuponya. Baba na baba anaanza ndio maana lazima vitu vipitie baba. Tunasikia nini? Wewe enda unuse mcho. Oh mama. Mtu anaenda kuweka mcho ananukia tu. Eti no dawa. Hapana. Hivi inapita kwa baba. Baba anajua na upambanuzi.
Niliwaambia siku moja, niliwashuhudia, nafikiri hapa kama sidanganyiki, nilikuwa nimevimba mguu wakati mmoja, mguu ulivimba sana. Na hivi nilikuwa naishi kwa babu yangu. Sasa huko nilikokuwa nikiishi, babu akataka kunipea dawa ile ya chale. Sasa papa akasikia hiyo habari. Alikuta shani chale, sikumbuki tena kama alikuwa shani chale ama namna gani. Baba alipokuja akaambia papa, hapana, mimi siamini kufanya hivyo. Sema hapana, unaona mimi najua nini? Akasema papa, nakuheshimu baba yangu mkwe, lakini familia yangu hatuamini katika kufanya hivyo. Na nashukuru mzee alikubali hiyo, hata kama alikasirika, lakini anasema baba nakuheshimu, lakini hii watoto wangu hapana. Usifanye siku nyingine. Usifanye hivyo. Hapana dada, unapeleka mtoto chini, acha nipeleke kwa baba, alishasema acha nipeleke huko, ndo ataenda kumtemea mate kukichwa. Dada, nasema hapana, mueleweshe kwanza, Fred aelewe ni nini. Hiyo mate iko na uhusiano gani? Badada, uhusiano wako na nje ni mume wako. Usikuwa na mruka nje, utakuwa kama mama Hawa. Utatuletea shida ya shamba la Edeni. Si ni kweli ndugu zangu? Nilikuwa na ujumbe wa kusoma, lakini nafikiri hiyo si mumeelewa, hiyo iko wazi hiyo. Haina jambo la niko na ujumbe lakini nataka nimalizie kitu kadogo hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sehemu ya 5. Msisahau hayo mambo. Na familia zetu zitakuwa na furaha sana. Na Mungu hata atatutembelea ndani ya familia zetu. Baba ndiye anayekabiliwa na jukumu la kuoza ama kuoea watoto wake. Baba ndiye ana mzigo wa kuoesha ama kuolea watoto wake. Ana mzigo, ana jukumu. Hapana, kama mimi ndo mama nilimzaa, huyu mtoto hataenda kama ni wangu. Hakuna andiko linasema hivyo. Baba ndo ana jukumu la kusema mtoto wangu anaenda ama haendi. Baba. Sio mjomba, sio mama, sio babu yake. Eti babu yake aishakataa sheria. Baba. Mama wapo hamjapiga amini. Ndio tuliwagusa. Kaka yangu alisema, unaona na mimi hivi kweli kabisa mke wangu kama ni hivyo watoto wangu hawataenda. Baba. Mtu anatoka from nowhere tu nakuja, baba aishakubali msichana wake aende, mtu mwingine anatoka mahali kama mimi ndo babu yake, hapa mtu atatoka. Vitu viko hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana, hapana. Hapa si hapana hapa kwetu. Hizo huko nje hapana hapa. Baba. Baba. Hapana sisi Wabembe, muujumbe Bubembe tuweke chini, Bufuleru tuweke chini, Burundi tuweke chini. Ujumbe unasema baba. Akisema wangu anaolewa na baba yake na yeye anyamaze. Mimi ni baba yako, wewe ni baba yangu na mimi ni baba yake ya huyu. Nimesema kwa ajili ya wangu.
Pale useme kabisa.
Amen.
Amina.
Vile ile eti za kule nyumbani eti mtoto mpaka ubakomboe. Bongo fe, haiko neno, ni wako. Mtu asiku kutishia mpaka komboa kwanza. Ni komboa Yesu alishakomboa Kalvari kule. Nakomboa watoto mimi, nakomboa watoto nani? Niko na damu ya kukomboana mimi. Yesu alikakomboa.
Haleluya.
Ni wako.
Kabisa frere. Sikomboi hata mmoja. Ninaoa tena nikomboe.
Baba.
Kama nimekopa mimi. Mimi nimemzaa bado tena
Wakorinto wa kwanza.
Tuambie maandiko.
7:36 38. Ujumbe ni mtamu eh? 36 38. Wa 7 7 36 38.
Kama
Soma.
Baba.
Lakini mtu awaye yote akiona ya kuwa hamtendei mwanamwali wake vimpendezavyo,
Lakini mtu mwanaume usisahau hivyo. Ikiwa kila baba akiona kwamba hagharamii vizuri msichana wake, mtu yoyote duniani, mtu awaye yote akiona kama hamtendei vyema mwana mwali wake, yaani msichana wake ambaye angali nyumbani.
awaye yote duniani kote kabisa, frere. Amen.
na ikiwa huyo amepita uzuri wa ujana wake na akiwepo haja, basi afanye apendavyo, hatendi dhambi na awaruhusu waoane.
Baba ndiye anaruhusu mtoto wake kuolewa.
Gonga pale.
Baba
Ati
akiona msichana wake amefika wakati wa kuoa ama wa kuolewa, na baba anaona au kijana anayemuoa si mbaya, aruhusu. Hapana sheria, hata kama umekubali, lakini mimi mama mtoto nimekataa. Haiko neno ishindwe kwa jina la Yesu.
amen. Ataenda ukiona. Ataenda unaona hivi.
Baba,
Iko hivyo. Kweli.
endelea hapo. Amina kwa message eh?
Amen.
Ndio, Amina.
Si ni Paulo wetu huyu,
Hapo iko wazi sasa.
Mwalimu wa mataifa
mwalimu wa mataifa huyu.
Israeli wote wasema amina pale.
Naona wadada watasema amen.
hatendi dhambi.
Mungu akubariki dada. Amen. Eti hivi kweli unaweza kwenda mtoto wangu kabisa, nilikuwa nataka ulikuwa nataka nini? Aende sasa. Na.
Lakini yeye aliyesimama kwa udhabiti wa moyo wake hana sharti, lakini aweza kuyatawala mapenzi yake.
Lakini kama msichana wake anakuambia papa, mimi niko hapa, niko Ekenge siolewe, natawala mapenzi yangu.
Tena amekusudia moyoni mwake kumlinda mwanamwali wake.
Na huyu baba naye anasema kama ni hivyo mama, na mimi nitakulinda, haina shida, kaa.
Atenda vema.
Anatenda vema pia.
Ndio. Basi hivyo.
Kwa hivyo haiko dhambi kama mtoto fulani wa mzee fulani anasema mimi siolewi baba, na baba naye anasema haina shida mwanangu, nitakulinda. Anatenda vema. Mimi hizo gharama zote zenye ungepata kule kwako mimi nitazishughulikia, tukae hapo. Sitaki kuolewa baba. Na hapana ya mdomo, ya kumaanisha. Ya kumaanisha. Hapana ufasiri, useme fanya ufasiri na baba yako. Sema ya kweli baba, mimi mambo ya kuolewa. Taka. Kweli mama. Baba anaangalia, nitaweza kumgharamia mpaka azeeke. Kaa, nitakugharamia. Atenda vema. Mtu mwingine asikuje, hey, muangalie mtoto wako ameshazeeka hivi, muoe nini? Anafanya vizuri kuacha akae. Kama mtoto anataka na baba amekubali, akae, mtu mwingine anyamanze.
Basi hivyo na amozaye mwanamwali wake afanya vema, na yeye asiyemoza atazidi kufanya vema.
Anayeoza msichana wake anafanya vizuri, mwenye hataki kumuoza ni vizuri zaidi.
Afanya vema, atazidi, atazidi.
Kwa hivyo umeanza kuona wewe msichana pia na wewe haiko hizi nilionyesha fulani ndo frere wangu. Baba hakuna sema no. Paulo anasema hapa. Paulo amesema nishaomba Mungu, Mungu alishanifunulia. Baba anasema hapana. Sioni kitu. Kuna. Baba anakataa, mimi nimeona.
Baba ako na andiko linamwambia akubali kuoza msichana wake ama akatae.
Ninakuishi na
Kuhusu kijana pia vile vile. Baba hapo anasema huyu mtu, huyu hutaoa.
utaoa.
Hutaoa.
Itoe
Baba nampenda, hutaoa. Huyu sitaki.
Ni hivyo
Ndio majukumu ya baba wa familia.
mpaka hicho kiwango
Vinaingia na vinatoka familia. Mpaka siku naoa ndo
na kutoka
anakutoka hivi. Unabaki wewe sasa na vya kwako sasa. Lakini kwa ile process mpaka kufika hatua ya kuoa ni yeye baba.
wewe inaambatana nyinyi wawili sasa.
Baba huyu no. Tu fulani tu mguruguru anaenda anadanganya msichana kule, achakuja papa na msichana pia enda. Sioni kitu ndani ya mtu. Hamuna, kuna. Amen. Mwanzo 24:1-9. Naam.
Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote.
Naam.
Ibrahimu akamwambia mtumishi wake mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu,
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti ya Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu
Ndiyo. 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 Enda katika kanisa langu na kwa watu wangu,
na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke.
huko ndo kwenye mtoto wangu ataolea. Anayeamua ni nani?
Baba
Baba Ibrahim. Huko ndiko kwenye mtoto wangu ataolea.
Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hata akubali kufuatana nami mpaka nchi hii.
Ndiyo.
Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari,
ati
Angalisho, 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 mtoto wangu sitaki aoe hapa.
usimrudishe mwanangu huko.
eba.
Ni nani huyu baba? Baba. Sita anokenka hapa, sitaki. Sioni msichana hapa mwenye mtoto wangu anapaswa kuoa. Sitaki. Ni jukumu la baba.
Ndio, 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 ndio.
Baba.
Baba Fred.
Si yule wa kwanza alikuwa msichana, huyu naye ni kijana sasa. Baba, sitaki. Sababu baba ana upambanuzi. Unaweza kuona watoto wana unajua, angalia. Matano. Oh, Mungu atusaidie sana. Kama ushuhuda, siku moja nilikuwa mahali fulani, sitataja. Basi tukiwa tuna mtoto wa Mungu mmoja, tulikuwa na dada Neema wakati huu na dada mwingine mtoto wa Mungu mmoja. Tukawa tunashuhudiana ujumbe, Mungu amesema twende tu. Akaingia katika roho pale, twende tuombe Mungu mkanisa. Kanisa ilikuwa karibu na nyumbani. Sisi yale tu. Unajua tuko ni je suis innocent. Sijui ni Mungu tu amesema. Tukaenda, tunaamini Bwana. Tukaenda mkanisa mule, tukaanza kuomba, tukaomba, tukaomba, tukatoka. Kesho yake mzee akaniita. Mwanangu, ninakuamini. Sitasahau hayo maneno yako. Na ninakupenda. Lakini kumbuka baba, Samsoni alikuwa na Roho Mtakatifu. Unajua nani aliangusha Samsoni? Sasa baba, tulikuwa tunaenda kuomba. Nadhani tulikuwa na neema. Lakini mzee anaweza kuangalia kupasua yoyote hizo kuta Na kuangalia kule ndani. Kwambia mwanangu hapana. Baba,
Iko kweli.
msirudishe mwanangu hapa, jihadhari. Ndio.
Ya mwanangu huko. 7. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii.
Ndio. Ndio.
Yeye atampeleka malaika wake mbele zako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko.
Ndio. Amen. Baba anakuwa na malaika ambaye anaamini anamtumikia huyo malaika. Na huyu malaika ninayetumikia ataenda kutafutia mtoto wangu mke anayemfaa. So mimi nasimama mbele ya huyo malaika kila siku. Naheshimu ujumbe. Huyu Mungu atapeleka malaika, atatafutia kijana wangu mke anayefaa. Ona baba Mkristo anajua familia iko na malaika ambaye ako pale kwa ajili ya services zao. Watoto wake hawaoeoi tu ovyo ovyo. Hawaolewe ovyo ovyo. Kuna malaika anaunganisha mambo. Ndio vile Mungu anataka. Umefika 9 tu? Endelea.
Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko.
Naam. Ndiyo. Hata kama utapata mwanamke kule kwetu hapa, yani maana yake hata oa. Hata oa.
Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo.
Aka hapa sitafanya hivyo. Amen. Ndiyo. Mwanzo 28 1 5. Ni usalama kuwa na baba Mkristo.
Amina.
Ni usalama, ni mahali unapaswa ujisikie kwamba niko katika usalama. Kama kuna baba Mkristo aliyeokoka.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Yes.
Kabisa kabisa.
Ndiyo.
28:1 hadi 5.
Na.
Basi Isaka akamwita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padan-Aramu mpaka nyumba ya Betueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila.
Ndiyo. Ndiyo.
Akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu.
Naam. Ndiyo.
Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padan-Aramu kwa Labani mwana wa Betueli.
Isaka akasema Yakobo kuja twende. Anayeongoza mtoto wake kutafuta kwenye atapata mke. Baba. So kwenye unaweza kupata mke mzuri, enda kwa Pastor Labani. Kule mwe kanisa la Pastor Labani mule. Ndio Mungu wasichana wanafundishwa ujumbe vizuri. Enda kule. Oh, Mungu atusaidie sana. Lakini kama pasta wengine au pasta mwingine huyu wa Mkabulondo, kwa Pastor Labani huko ndio utaenda. Mungu atusaidie sana. Baba. Na ndio maana mjumbe anasema yeye ndio anachagua kanisa ambalo ataingilia.
Ndio.
Anajua ni wapi atapeleka watoto wake na familia lake kwenye kuna usalama mzuri.
Amen.
Baba.
Baba. Baba frere. Baba.
Sasa mimi sipendi hili kanisa. Sasa mimi sipendi hili kanisa. Ah, sio hupendi kanisa. Mimi nalipenda. Unalipendaje? Kuna neno hapa. Kae hapa. Oh, Mungu atusaidie. Amen. Kama uamini kijana ambaye anaenda kuoa msichana wako, baba, kataa. Simwamini. Baba, hapana mama.
Hapana mama. So wewe huna upambanuzi. Wewe utaangalia, ai, yule kijana anavaa vizuri eh? Bila shaka ako na hiyo ndo mama. Lakini baba yeye haoni hiyo, anaona mbali zaidi ya hiyo. Baba. Kama baba hauamini msichana ambaye kijana wako anaenda kuoa, ni ujumbe. Papa, si unaona kabla tujatangaza, kabla hujaweka na zini niliwaahidi tutakuwa tunaenda kwa wazazi. Ambia enda ona wazazi. Hapa sasa nikuja hapa. Mzee anaangalia, oh. Ndugu hapana. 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 Lakini haipashi kuwa kwa njia kwa sababu unamkasirikia mania. Acha kwa unaangalia maisha ya baadaye ya familia. Huyu kijana wangu akioa huyu msichana itakuwa. Amen. Branham anasema kwamba siku moja aliona ng'ombe, akaona ng'ombe moja ambayo ilikuwa kiburi kina nzuri, lakini lina fulani kama vile akasema hii ni nyama nzuri sana. Akaenda kwa mchungaji kujenga, akamwambia hapana, hii haikuwa ng'ombe nzuri. Sema hapana, hii ni ng'ombe nzuri, angalia vile kinatembea. Sema hapana, hiyo haikuwa ng'ombe nzuri. Kitazaa watoto na kinawatupa. Ni jeuri. Mtoto naye anaweza kuona yule dada amejaza kweli, Mungu wangu. Mungu wangu. Baba naye akiangalia, muko maji mule. Maji. Sema X. Mungu atusaidie sana. Mchungaji ni ujumbe ndio. Ndugu yetu mjumbe mwenyewe alifanya hivyo. Bili akaenda wewe baba akaisha kutana kasichana kamoja kakatolika. Alikuwa na kakaita kaua ka. Washakubaliana nini nini wamesha na kuja eti tushaweka naziri. Unatishia baba na naziri. Mpaka alikuwa ashakapeleka makaficha mahali fulani. Papa mimi nimeshapata. Umefanya nini? Naziri eti. Bongo hiyo hakuna naziri. Na mimi sijajua. Akashika Biblia. Twende kwa baba yake aone mfano. Akamwambia bwana mtoto wako, mtoto wangu amekuja kuchukua mtoto ni wako. Na mimi baba na mimi sipendi hivyo kabisa. Baba ya Bili na baba ya msichana wakavunja. Message. Akavunja. Mguruguru ueleweke, lakini unakuja tu Mungu ameniambia. Tunajuaje shetani hawezi kuwa ndo alikwambia? X. Kwa hiyo ni haki ya baba. Mchungaji, ni kweli ndio mjumbe amesema sitaki kupasoma, lakini acha nipasomee katika wakati wa maamuzi. A time of decision. 59 06 11 13 paragraph 59 06 11 59 mwezi wa 6 11 13 14 paragraph ya Kiswahili. Kama sio Kiswahili nasoma. And this time came, and Abraham was determined that he did not want his son to marry a non-believer.
Na Ibrahimu alikuwa amehakikisha kwamba mwanao hataoa asiamini.
Mimi mtoto wangu hataoa dada mwenye hana Roho Mtakatifu. Ibrahim ndio vile alikuwa amejiwekea kama nani? Kama moto nyumba yake. Mwanamke mwenye hana Roho Mtakatifu hataingia hapa kwangu. Huyo ni mzee Ibrahim.
Sijali mweupe nani nini, kama sio muamini wa kweli hapa hivi. Na pia sema he was determined. Hiyo ni kazi ya baba.
Alikuwa amedhamiria kabisa.
Yes. Umepata yake? Yes. That would be good decision for a Christian today
Hayo ilikuwa maamuzi mazuri kwa Mkristo leo,
who are sons and daughters of Abraham
ambao ni wana na binti wa Ibrahimu,
to make the same decision about their children.
kufanya maamuzi kama hayo kwa watoto wao pia.
Naambia na shauri wazazi, mfanyie watoto wenu maamuzi hayo hayo. Kuamua ni nani ataoa, huyu hapana utaoa. Ruksa wazazi. The same decision.
Maamuzi kama hayo.
Now, it didn't make any difference how pretty those unbelievers guys were.
Sasa haikuwa na tofauti yoyote jinsi hao wasioamini walikuwa
Walikuwa warembo namna gani? And how nice a woman they were.
au jinsi walivyokuwa wazuri,
Wanakuwa wakarimu, msichana mzuri, mpole, hautasikia, hautaona kwenye mtoto mzuri. Haikumaanisha kwa Ibrahim. But Abraham did not want his sons connected with that kind of stuff.
lakini Ibrahimu hakupenda mwanao kujiunganisha na vitu kama hivyo.
And so he had to make a time of decision
Kwa hivyo alipaswa kuwa na wakati wa maamuzi
on who he should marry.
kuelekea yupi angeoa.
Ibrahimu ndo aliamua nani kijana wake ataoa. Unasema mchungaji, si wewe unatuambia kwamba ni mtu anachagulia mwenyewe? Ndiyo, inapokuja kujichagulia ni wewe. Lakini pia baba anapoangalia kile unachokichagua, umechagua bongo. Amen. And then the time came that he had to make a decision
Ndipo wakati ukafika ambao alipaswa kufanya maamuzi
on who he would send to select this bride for Isaac.
ambaye kwa yupi angetuma kuchagua huyu bibi harusi kwa ajili ya Isaka.
And when that time came, he looked over all his servants.
Na wakati huo ulipofika, alitazama watumishi wake wote.
Sasa Ibrahimu tena akapata wakati tena, sasa nani nitatuma aende achagulie mtoto wangu huyu aina ya huyu mwanamke ni nani? Ni nani nitamtuma? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Leo Mungu atusaidie tutume Roho Mtakatifu. Ndio ataongoza vijana wetu kuchagua aina ya msichana gani watamchagua. Roho Mtakatifu ndio mtumishi wa Mungu leo ambaye anaongoza vijana ni nani unapaswa kumuoa. A paradox.
Kitendawili
630801.
63 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 tarehe 1. Paragrafu ya 30. Kiswahili?
Yeah.
Yes. 30. Yes.
Ndipo huyo baba akasimama na kusema, mwanangu alienda madhabahuni, alibatizwa kwa njia sahihi katika jina la Yesu Kristo na ubatizo wa maji kwenye kidimbwi. Akasema, najua mwanangu amemjia Kristo. Nikasema hilo laweza likawa ni sawa, matendo yote ya nje, huenda akatambulishwa kama mwaminio pamoja na waaminio, bali mpaka atakapoongoka kuzaliwa mara ya pili, ningemshauri kijana mwanamume huyo kamwe asimuoe mwanamke.
Sasa hapo ndo kuna jambo lingine sasa. Kuna uamuzi mwingine tena kwa mambo ya kuoa hapo, anakuja mchungaji na yeye. Baba mmoja alikuwa anaenda kwa nabii. Eti kijana wangu amebatizwa juzi juzi hapa kwa kidimbwi hapa. Na alishapata msichana wa kuoa hapa. Branham akasema inawezekana amebatizwa, lakini mpaka atakapozaliwa mara ya pili sitaruhusu aoe msichana. Pasa na yeye. Sitaruhusu aoe msichana wa watu hapa kama hajazaliwa mara ya pili, kwa sababu atamtengenezea kuzimu nyumbani. Sitaruhusu. Unaona hizo machizo ndugu, kuna ya baba, kuna ya pasa na yeye. Dada mmoja siku moja alikuja kwa ndugu Branham. Ndugu Branham, unadhani ndugu fulani anaanza kunioa? Akamwambia umeshazaliwa mara ya pili ti? Ninamtafuta, sema nenda kwanza kamtafute.
Ukishampata ndio utakuja kuniuliza hilo swali lako la kuolewa. Endelee.
Kijana mwanamume huyo kamwe asimuoe mwanamke.
Kama sio mwanamke, kama hajazaliwa mara ya pili,
Atamtengenezea kuzimu duniani
atatengenezea huyu msichana wa watu kuzimu duniani
mpaka huyo Roho wa Kristo mpole wa kupendeza,
mpaka roho wa Kristo. Sikiliza ndugu, ndugu, ukienda kuoa na hujazaliwa mara ya pili, unatengenezea mtoto wa watu kuzimu duniani. Dada, unapoolewa na hujazaliwa mara ya pili, unatengenezea kijana wa watu kuzimu duniani mpaka yule roho mpole
wa kupendeza, mwenye huruma atakapoingia ndani, ndipo hiyo yenyewe itakuwa ni kitendawili.
wa kupendeza, mwenye huruma atakapoingia ndani, ndipo sasa utakuwa kitendawili kwa wewe mwenyewe.
Kuchukua tabia yenyewe ya mvulana ambaye amezaliwa kati ya baba na mama.
Ndiyo.
Na hata hivyo katika akili zake anajaribu awezavyo kushinda hilo.
Ndiyo. Ndiyo.
Hawezi kushinda kamwe, hatashinda hilo.
Hawezi kushinda. Naam.
Kristo hana budi kulishinda.
Amen.
Anapomruhusu Kristo ndani, basi tayari ameshinda. Basi itakuwa ni kitendawili kikamilifu wakati mtu amezaliwa kwa Roho wa Mungu.
Ndiyo. Amen. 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 Mpaka uzaliwe mara ya pili, na wewe ndio tutaruhusu ndugu uoe msichana wa watu. Usimtengenezee kuzimu dunia. Kasere kazuri ambako na Roho Mtakatifu kaende kaolewe na frere mwenye hana Roho Mtakatifu. Frere mzuri mwenye ako na Roho Mtakatifu anaenda kuoa kasere kadoka na kapepo. Mungu atusaidie sana. Lakini frere mwenye ako na chuma anaenda kukutana na chuma mwingine. Hapo tutafunga macho ndugu. Tutafunga macho mzee. Chuma na chuma. Chuma unaoa chuma ndugu. Chuma kitanoa chuma. Tunaacha. Wa kufanana na yeye. Mchungaji mimi hivi nani hivi oh ndio hivyo ndugu sawa haina shida baba. Nani fulani sema sifa kwa Yesu. Bora hakwenda wewe mwingine hakwenda kwa wangu fulani wake haina shida, mtachomana kule. Huyu moto na wako, huyu mwingine moto na wako. Alafu mnaamua acha tushushe moto hii. Itaunguza nyumba hii. Bora hiyo. Mungu atusaidie sana. Sasa kuna dada mwingine ndugu hata back down haraka.
Kabisa.
Kwa mkali, lakini wewe ukiwa mkali na kuwa mkali mara tatu kushinda. Musa alipewa mmoja mpaka akapoa. Na Biblia mpaka ikamtangaza kwamba ndo mtu alikuwa mpole kuliko wote duniani. Pora alipoza ile hasira yake. Mungu awabariki sana. Kuolewa na kuoa huko katika maamuzi ya baba mcha Mungu ambaye anatakia mema familia yake. Tunabaki na pointi mbili, moja ndogo, nyingine kubwa kidogo. Tuzimalizie. Tuanze na ile kubwa. Baba anakaa, ndiye anayekaa katika pengo wakati wa vita. Vita vimeinuka mfamilia. Shetani analeta ataki mfamilia. Mtu wa kwanza mwenye atapita na yeye kabla hajafikia mke na watoto, apite na baba. Yesu akasema, mimi ni mchungaji wa kondoo. Mchungaji mwema hutoa uzima wake kwa ajili ya kondoo. Na yeye analalaga pale kumulango pale. Kabla nyama haijaenda kukula kondoo, inampita yeko kwanza. Amen. Vita ndiyo. Familia ni kama kamtumbwi fulani ambako kanaelea juu ya bahari. Na bahari hii iko na mawimbi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii bahari ikiwa na mawimbi, mawimbi ama upepo ni sawasawa na vita. Ufunuo umetuambia vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika Waefeso 6:16 kuna kakitu fulani pale imesema. 6:16.
Naenda kumalizia, msijali.
Sema, zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Ndiyo.
16, 17.
Endelea.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa sala zote na maombi,
Mpaka 8, mpaka 18.
kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Ndiyo. Amen. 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 Bwana Yesu tusaidie sana. Hiyo ni kazi ya baba mcha Mungu kuhakikisha ako na imani, anajawa na maombi na neno.
Haleluya.
Ana imani, ana maombi, ana neno.
Ndio.
Hizo hapo silaha zako tatu ambazo unalinda nazo familia yako.
Asante sana.
Amen. Imani, maombi na unani. Unalindia familia yako. Bwana Yesu tusaidie sana. Oh, Mungu atuonee huruma. Baba lazima awe mtu mwenye amejawa na maombi. Mambo ya dharura yakifika ndani ya nyumba, wa kwanza kuwajibika ni baba.
Amen.
Mama hapaswi kuwa baba pastor, baba pastor, baba pastor.
Hakika, asante sana. Barikiwe zaidi.
Kwanza kabisa wewe ndio mlinzi wa familia yako.
Haleluya.
Pupu ameanguka pofu juu. Chomoa mpanga wa neno na imani na maombi, anza shetani.
Chomoa. Hakika.
Utasema shetani wewe unakunywa pombe? Huko mwizi. Utaanza kukemea shetani.
Hakuna na wapi?
Unacheza wewe. Kama ni pepo itachomoa, unasema nini? Haujakimbia mwenyewe. Haujakimbia hiyo nyumba. Wewe unapiga kona unaenda kulala kwa malaya pale. Ndio utakufukuza pepo.
Hakuna na wapi? Hakuna. Mungu akubariki sana.
Unasema nini wewe? Unajua kuna moja siku za Biblia ilifukuza wana wangapi? Saba ama wangapi? Wana saba wa mzee fulani. Wakaenda naye kwa jina la Yesu. Ule pastor wetu anakuwa na makula imo. Wakashika ngoja tu bakuta. Kwanza ulipofika karibu ili tiki baba watu uchi. Watu uchi hata kuvinye. Ndio. Sasa kukimbia na masambo tu. Pepo. Unafikiri pepo ni mchezo?
Eti. Haleluya.
Ndio unaona mtu akinyama wewe, muite ndugu, muite bandugu, wewe si uko ndugu.
Wewe uko.
Wewe uko ndugu.
Sema pale frere.
Haleluya.
Vita vya familia kwanza kabla vijaanza vipambane na baba wa familia.
Si ndio? Asante sana.
Na hiyo ndio inaonyesha kama uko baba wa kiroho ama uko baba wa kiroho.
Amen.
Kwa ili kuzima mishale ya moto tuzivike imani. Baba anapaswa kuwa na imani mfamilia. Hakuna mtu anapaswa kuwa na imani kushinda baba wa familia.
Iko kweli.
Na maombi na neno.
Hatutoki leo. Haleluya.
Baba.
Hakika. Asante sana. Iko kweli.
Sema shetani hapo upita hapo mpaka utapita kwanza na mimi.
Hapa. Ndio.
Mpaka upita na mimi ndio utapita kwa familia yangu.
Ndio, ndio, penda mimi.
Huyo ndio baba.
Haleluya.
Mapepo inaogopa. Inangoja mpaka asafiri kwanza ndio ikuje kwake.
Ndio, ndio. Penda mika.
Baba, kweli ni kazi, ni jukumu lililobarikiwa.
Iko kweli.
Iko kweli. Vraiment, vraiment.
Iko kweli.
Haleluya. Hatutoki leo. Asante sana.
Ndio sababu anastahili kuheshimiwa.
Hakika. Hakika.
Uwe na akili timamu, mtu unaona.
Hapana, sio swala songa na hapana.
Hakuna hiyo.
Wewe. Mimi ni baba yangu, unajua ni baba yangu. Unafanya nini ili kuonyesha uko baba yangu? Tunapaswa kujisikia usalama tukiona baba yuko pale. Tunajisikia tuko na usalama.
Ndio.
Shetani akikuja hapa ataona baba yako pale.
Hakika.
Haleluya.
Hapo.
Hapana mchezo, baba ashapigana vita sana. Anajua kupigana vita.
Si ndio?
Amen.
Asante.
Oh, Mungu atusaidie.
Haleluya. Haleluya.
Ndugu wangapi wanaombaka na familia zao?
Ai, ai, ai.
Mtoto atajifunza kutoka kwako.
Iko.
Anaona vile unasomaka neno.
Amen.
Unaona siku moja mtoto naye amemaliza mambo yake naye ako na free time, unaona katoto kama amejiweka mahali fulani na Biblia yake, unasikia oh.
Mungu asifiwe sana. Mtoto wangu anasoma neno.
Haleluya. Si ndio?
Inaongeza baraka. Paulo, Petro, Yohana akasema nafurahi kuona watoto wangu kwa niaba ya mchungaji. Naona watoto wangu wanaanza kuishi neno. Inaleta furaha, afya kwa kila mzazi wa kiroho.
Iko kweli. Sawa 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 sawa.
Oh, Mungu atusaidie.
Amen.
Baba.
18h à 18h frère.
Haki.
Baba.
Haleluya.
Voilà, merci. Merci yango
Baba.
Pupo. Sema shetani umevamia familia yangu. Utajua umekosea sana. Hapa ni vita. Kunja mikono ya kiroho.
Kunja.
Vita. Vita.
Ndio.
Vita.
Ndio. Ndio.
Kwenye utakuja kuomba renfort, unasema hapa ndugu, vita ni vizito, mkuje mnisaidie.
Ah?
Ndio.
Tuko tayari na sisi tutakuja pale.
Amen.
Lakini tunasema ndugu Mwakole, umeshapiga vita.
Ndio. Amen. Haleluya. Haleluya.
Sumbua ndugu, nimelala nyuma nasoma kidogo simu kurara hivi ndugu, tukumbuke kwamba wewe ushaomba.
Hapo frère.
Mashe, mtoto wake alilala analia, ndo saa 8 ndo anapata ka usingizi saa 9 wewe unapiga simu. Na wewe hujaomba. Hujapiga hata sasa hata moja. Fedha shapo. Mungu wangu. Hana bunduki hajatupa na nini hana. Pasha kuwa na imani, pasha kuwa na maombi, na pasha kuwa na neno. Sio unapasha shetani akifanya bu, wewe unafanya bu bu bu.
Haleluya.
Unapasha kuwa baba.
Hakika.
Pasha sana kufanya bu, tena ishakuwa chini. Hapana. Wewe una akifanya unaona unafanya bu bu bu.
Haleluya.
Iko kweli.
Ndio. Bwana.
Unafanya bu moja, yeye anafanya bu mara mbili mara tatu. Ndo baba.
Hakika. Baba. Amen.
Ya.
Amen.
Niko.
Wababa tuseme amen.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Ah.
Shetani hata akija ndani ya mke wako kwa njia ya mapepo ya kiroho. Dada anasema alikuta mke wake amekasirika ovyo ovyo nini, watoto wote wanalia. Akaenda sema boss, akamkumbatia pole pole, akaanza kusema oh Mungu. Ndani ya moyo wake, ruhusu Roho Mtakatifu aliye ndani mwangu ahame ndani yangu.
Yesu Kristo.
Wewe utasema ahame hauna naye.
Eh?
Utahamisha nini kenye hauna? Utahamisha nini kenye hauna?
Tunapeana kile tulicho nacho.
Eh.
Amen.
Haleluya.
Mungu saidia mke wangu, saidia. Ndani ya moyo sema sheria, umeshakula na ndani ya moyo anaomba. Mungu, naona hapa kuna shida, tafadhali. Shetani ametawala nyumba yangu. Acha Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani ahame ndani ya mke.
Amen.
Huko anasema lakini ndani anaomba.
Haleluya.
Oh Seigneur.
Haleluya.
Nadhani kuna wale wa kiroho wameshafanya hivyo siku moja.
Oh.
Kaza naongea hii ndani ya moyo na shetani toka ndani ya mke wangu.
Haleluya.
Toka kwa jina la Yesu.
Eh.
Hapa sio kwako.
Si kwako.
Hapa ni kwako.
Hakika.
Mungu anataka tawala.
Haleluya.
Lakini fedha tu
Ashimulira ashimulira na nini? Shida.
hauna imani, hauna maombi, hauna neno.
Eh. Eh. Ya. Ya. Yo. Yo.
Baba.
Mungu atusaidie. Baba, maombi, neno.
Hakika. Hakika.
Biblia ikasema mahali fulani kwamba hivi tunaona vitu tunafundisha hapa. Hivi tunafundisha hapa. Kama kuna dada hakuelewa, eti aende kwa mume wake.
Mumewe.
Afre
Yes.
sheria.
Alikuwa anasema hivi.
Pale kwenye mchungaji alisema hivi, mimi sikusikia vizuri.
Lakini wewe
Alikuwa anataka kusema nini? Wewe ulikuwa unasinzia. Kwani wewe hukusikia vizuri?
Sema.
Sema. Ni neno linamruhusu aulize.
Amen.
Pale mchungaji alikuwa anasema nini? Nisikia sema lakini.
Tafute audio.
Ipo kwa YouTube, acha tena tuangalie. Mungu atusaidie sana. Wakiwa na jambo lolote wawaulize waume zao manyumbani mwao. Frere yako na neno. Uhubiri ujumbe tunahubiri hapa, ndugu anausikia vizuri.
Akijua kwamba itakuwa tena faida kwa familia yake baadaye.
Si ndio?
Bana frera anasinzia mkanisa.
Hana akili timamu. Kidogo
Ile andiko ilikuwa nasema hivi, angalia, na kuna ingine Mungu anaweza kuvuisha, unaona ingine inaongeza hii, ndio kenye mchungaji anataka kusema, ndio hivyo, kumbe nilikuwa sijaelewa. Ndio venye Mungu alikuwa anatuambia leo. Baba.
Amen.
Asante sana. Asante sana.
Ndio baba.
Ndio baba. Amen.
Niko na baba.
Baba. Haleluya. Leo ni leo. Asante sana.
Mungu atusaidie sana.
Baba
Amen.
Amen.
Emergency zote ni za baba kwanza.
dharura zote.
Emergency zote mnyumba kwanza lazima zipite kwa baba.
Amen.
Usisahau ile pointi yetu kwamba hakuna kitu kinatoka wala kuingia kabla kijapita kwa baba.
Yesu Kristo.
Ukiona kwenye mwanaume anaanza kupiga simu, kwa friend, mkuje mnisaidie. Kama mwaka jana mliona nilikuwa naanza kupiga watu, tafadhali mkuje. Hivyo sio kitu mchezo.
Ndio.
Ukiona baba anaanza kusema tafadhali wandugu mkuje mnisaidie, tafadhali wandugu, mnajua huko kama huko mtu hata ulikuwa nakula unaacha chakula.
Unaacha.
Amen.
Kama mwanaume anaanza kupiga simu mkuje mtusaidie.
Ndio.
Kama huko mwanaume uko na akili unaacha chakula.
Unaacha.
Huko ni hatari huko.
Danje.
Kabisa.
Mwanaume anaanza kuomba msaada, huko shida.
Kabisa kabisa. Tumeliona mara mingi.
Unaacha kila kitu.
Sawa sawa.
Acha niende kwanza.
Iko kweli. Iko kweli.
Ndo mwanaume.
Asante sana. Haleluya.
Tumeliona.
Bwana Bwana Bwana.
Hiyo ni ukweli mtupu.
Yeah.
Hata shetani hawezi kataa.
Yes.
Napiga meno na kutetemeka na.
Oh, Mungu atusaidie.
Hakika.
Yes.
Huu ni ukweli.
Oh, Mungu atusaidie.
Hakika.
Baba pia anapasha kuomba kwa ajili ya kila mwanamemba wa familia lake. Bwana anasema kwamba baba, kazi yako unapaka damu kwa ajili yako, unapaka damu kwa ajili ya mke wako, unapaka damu kwa ajili ya mtoto wako wa kwanza, kwa ajili ya ule wa
Haleluya. Na wengine ambao watakuja baadaye.
na wengine wenye watakuja baadaye.
Ndio.
Hao wapo hapo.
Ndio kazi Ayubu alikuwa nayo kila asubuhi, anakuja sema Mungu, inawezekana wenda wamefanya masijui, inawezekana. Hii ni kondoo, hii ni ng'ombe ya fulani Mungu.
Haleluya.
Hii ni ng'ombe ya fulani Mungu.
Yesu.
Maombi. Anaombea kila mtoto wake, anataja jina lake na shida zake.
Haleluya.
Hata kuliko vile mtoto anajiombea mwenyewe. Baba anamuombea kuliko anavyojua.
Yesu.
Mungu angalia ni kijana, siku moja ataoa. Mungu msaidie.
Amen.
Malaika wa Bwana ambaye amesimama na mimi aende pamoja naye. Ndio unaona tu ndugu tu mambo inaenda tu rahisi. Kumbe alikuwa na baba mcha Mungu, alimuombea.
Hakika. Ndio. Haleluya.
Ikamkinga na ulimwengu. Maombi ya baba na mama mcha Mungu ikakinga ulimwengu usimpate.
Haleluya. Yesu Kristo. Asante sana.
Sasa na yako matano. Siku tano za kuoa za kukesha hizo hivi. Pana mchezo.
Iko kweli.
Hapa kazi ni kazi. Kampuni ya Zeva kazi ya mshauri jamaa. Hapa kazi ni kazi.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Maombi ni maombi.
Amen. Yes.
Yairo.
Ndio.
Mtoto wake alipokuwa mkondisho yenye iko critique, yeye ndo alienda kureach out Yesu. Bwana, ule mtoto wangu vibaya sana.
Haleluya. Yes.
Mtoto wangu hawezi.
Hey.
Ndio kazi ya baba.
Asante sana.
Mbona baba familia yake haiwezi, lakini ako kule eti nilikuwa naenda kufanya nini na familia yako mke hawezi?
Sawa.
Mtoto wako fulani hawezi, ako mahali mbaya, lakini tena nilikuwa naenda ndugu, nilikuwa naenda kwa kufanya nini? Ushirika gani? Na mke ako vibaya pale.
Sema baba.
Yes.
Yairo akaenda kwa Yesu, tafadhali Yesu, mtoto wangu hawezi.
Haleluya. Hey.
Baba,
Baba. Oh.
pastor, tukumbuke kwa maombi kwetu ni hatari. Tumeshajaribu lakini naona silaha zetu ni ndogo, mapepo inakutukumbuke kwa maombi. Baba, lakini unakuta dada ndo anakuja, mchungaji mtusaidie kwa maombi.
Haleluya.
Baba hawezi. Baba hata hujawahi kuja kuambia mchungaji, mchungaji unatuombea mchungaji. Hakuna. Kutoka tu pyu. Haji wake hata kwa mchungaji kuna fanana.
Dada ndo anakujaka mchungaji, utukumbuke kwa maana tunapitia vita vizi. Dada ndo unajua vita vya nyumba yenu na frere hajaniambiaka. Unajua hakuna ndugu mwile nyumba.
Yes, Yesu. Hallelujah.
Hakuna ndugu mwile nyumba.
Hey. Yo. Yo. Yesu Kristo. Asante sana.
Mjane wa kiroho ndugu. Dada ni mjane wa kiroho. Ndugu hata hajui kama kuna vita mnyumba. Mpaka dada ndo anajua, watumishi mtusaidie kwa maombi. Tunapitia vipindi vigumu siku hizi. Ndugu hajui.
Hallelujah.
Baba anapashwa kuombea kila mmoja watoto wake. Na kama kuna mmoja mwenye hajaokoka, kama kuna mwenye anatembea tembea hivi, hiyo ni jukumu ya baba hata kufanya vifungo kwa ajili yake.
Asante sana.
Na wakati mwingine ana involve mpaka familia yote, mkuje tuombe ndugu yenu fulani.
Ndio.
Hajapata Roho Mtakatifu, Mungu amsaidie.
Amen.
Baba.
Haleluya.
Niliwaambia ni huduma. Kuwa baba ni huduma.
Yehova. Asante sana. Hakika.
Mungu atusaidie sana. Mungu asaidie sana. C'est un ministère, c'est un mystère. Ni ministère.
Yesu Kristo. Asante sana.
Ni huduma. Shuka pale 19 pale kwenye somo. Usikie kwanza. Pale pale 6 ya Waefeso 19 ya mpaka 20. Baba baada ya kuombea anaombea, ana involve familia yake mpaka kuombea watakatifu. Anafundisha watoto wake tukumbuke kanisa letu. Watoto wanajua kumbe watu wanakuwa wanakumbuka kanisa pia. Baba,
Haleluya.
tulisikia tangazo dada fulani mgonjwa, twende kwa wagonjwa tumuombee. Inaweka kitu ndani ya watoto kwamba kumbe mtu mwingine akiwa na shida naweza kumuombea. Baba.
Haleluya.
Yes.
Pia na kwa ajili yangu mimi
Pia na kwa ajili yangu mimi
nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu,
pewa usemi wa kufungua kinywa changu,
ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili.
Ndiyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Ambayo
Paulo naye anasema muwe mnaniombea pia katika familia zenu. Ni kazi ya baba.
Amen.
Katika familia yako mnaombea mchungaji, twende kwa magoti tuombee mchungaji wetu.
Yes.
Mnadhani mchungaji peke yake anaweza kushinda vita?
Hapana.
Mambo ambayo yanamkabili, kila jicho la kuzimu linamwangalia, hata kama anajitolea namna gani kwa Mungu, unafikiri kwa yake mwenyewe itatosha? Kila familia inapaswa kuwa na mzigo na omba yake mchungaji. Kama familia mnafanyaga hivyo?
Haleluya. Yesu Kristo. Asante sana.
Ndugu Branham anasema katika maskani yake kulikuwa dada mmoja, yeye alikuwa anafunga kwa ajili ya ndugu Branham kila wakati. Dada kila wakati alikuwa anafanya vifungo.
Amen. Asante sana. Haleluya.
Mchungaji mwingine akashuhudia kwamba kulikuwa familia moja lilikuwa linafanya mafungo kila Tuesday kwa ajili yake, kila Tuesday. Eti kuna familia moja haliko hapa, liko nje, lakini linakuwa linafunga kila Tuesday kwa ajili ya familia mzima. Wanajua uzito wa kazi mchungaji wao anafanya.
Yo.
Wanajua ili tuende mbele na Mungu, lazima Mungu atapitia ule mtu. Wanamuombea. Je, nyinyi mnafanyaga hivyo? Baba.
Haleluya.
Baba.
Oh.
Eti na mimi pia muniombee nipate usemi. Mungu mnaniombea familia yenu. Mungu aniletee masomo yenye itawasaidia. Familia.
Haleluya.
Baba.
Asante sana.
Kufunga kwa ajili ya mchungaji.
Yo.
Kufunga kwa ajili ya kanisa. Kufunga kwa ajili ya familia yako.
Haleluya.
Kama hujakuwa tayari usianze mambo ya kuoa ndugu. Ni jukumu.
Jukumu kabisa.
Kuwa baba ni jukumu.
Hatari. Hatari sana.
Bwana Yesu atusaidie.
Kabisa.
Mwaona kama familia nzima linapaswa kuunga mkono kazi ya Kristo. Mpaka 20 ndugu.
20. Ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena.
Ndio. Kupitia maombi yenu nipate ujasiri wa kukemea shetani. Bila maombi yenu ndugu nitakosa ujasiri. Tafika mahali sema, nikisema hichi watu wataniona vibaya, acha niache kusema. Lakini ili nipate ujasiri ni maombi yenu.
Amen.
Sema mchungaji wetu kabisa ako vizuri. Ni maombi yako, maombi yako wewe. Kama hujui. Ndugu, masomo sijui inatoka kwa maombi yako.
Ndio inaileta. Ni majibu ya maombi.
Ndugu mmoja alikuwa ananiambia hapa kwamba wakati nilikuwa nahubiri kuhusu ushawishi, yeye akasema msaidie mchungaji naye aguse na hapa pengine ningetapata nisaidia sana nikielewa vizuri. Yeye kumaliza kusema akasikia ninalisema. Kama mchungaji haji ulijuaje? Nikasema mimi sio mimi. Mimi hapa nakuja niko chombo. Wewe uko na njaa, njaa yako napeleka mbele za Mungu, na mimi nimekuja nimeomba, Mungu ananiambia fulani anataka kitu fulani, anashusha, inashuka. Ndio maana wengine wanasema guys, ndio ulienda kuambia mchungaji vitu, hakuja kuniambia. Mungu anajua nyumbani mko shida gani. Anashusha, inaenda. Mwingine akiwa na njaa anafikisha kwa Mungu. Mungu anashusha, inaenda. Ndio naomba mniombe. Ndio maana Abraham anasema.
Amen.
Oh, Bwana Yesu atusaidie. Tusome ushawishi. Tukimaliza hili swala, ushawishi wa mwingine 62 10 13. 62 mwezi wa 10 tarehe 13 paragrafu ya 62. Jomba alituambia ukitaka kuona mwanaume angalia magoti yake. Magoti iko namna gani?
Watu wengi sana leo, chukua jamaa ya watu watakaoanza kuhudhuria kanisa, naye Mungu ataponya maskini jamaa hiyo.
Frère Branham anasema ukianza kuona familia fulani kila siku inakuja kanisani, Branham anasema Mungu ataponya familia yao. Kama kila siku wanahudhuria kanisa, kila siku mume na mke wanakuja na watoto kuhudhuria, Mungu ataponya familia yao.
Naye Mungu ataponya maskini jamaa hiyo, atawabariki na kuwapa Roho Mtakatifu maishani mwao.
Atawabariki na atawapa Roho Mtakatifu maishani mwao.
Maskini watoto hao wataomba mezani.
Eti hao watoto wadogo watakuwa wanaomba mezani kabla ya kukula. Watoto yako wanaomba kabla hawajaanza kula. Lazima wawekewe mazingira na baba mcha Mungu.
Ndio. Wataomba mezani. Wataomba kabla hawajaenda kitandani.
Watoto wataomba kabla hawajaenda kitandani.
Mama na baba wataunganisha mikono yao na kuomba.
Baba na mama wataunganisha mikono yao, wanaomba pamoja.
Na mradi tu wanaendelea hivyo, watadumu kama jamaa.
Kama watadumu hivyo katika hali ya maombi hivyo, watadumu kama jamaa.
Hakika.
Wasipofanya hivi walitakuwa jamaa tena. Ndio maana jamaa nyingi sio jamaa.
Yo.
Ni kuvurugeni kabisa. Mume kule mke kule. Huyu akisema huyu ashakwazika. Hawadumu kuunganisha mikono pamoja wakiomba. Maombi. Turuke ndugu katika At Kadesh Barnea. 56 mwezi wa 5 27. 56 mwezi wa 5 27. Paragraph ya 141. Kama iko Kiswahili. Sawa. 141.
Huko Kadesh Barnea. Labda baadhi yenu hapa mnapaswa tu kupewa talaka. Inabidi kuwe na wakati fulani ambapo tofauti zinakuja katika familia.
Branham anasema kwamba inawezekana wenda kule kwako huko sekeseke, inawezekana mume anataka kupeta talaka. Eti lazima siku moja mfamilia mkuje kashida siku moja. Branham anasema hiyo ni lazima.
Lazima.
Lazima. Sisi ndugu tuko wa Kristo hivi mpaka tunaenda mbinguni bongo, lazima ifike wakati mmoja. Mnasikia watoto wasichana?
Kama hii ndoa sikuwa najua ndoa ni hivi. Ndio vile ndoa inakuwaka. Na Biblia inasema lazima itafika wakati mmoja ambapo shida itakuwa mndoa. Lazima.
Lazima, sio ombi.
Rere nasikia baba? Lazima. Sherehe sikuwa najua kwamba unakuwaka hivi, sikuwa najua. Lazima ifike. Lazima. Sababu ni neno linasema hivi. Na Mungu pia anataka angalie skills zako za uongozi ziko namna gani.
Amen.
Ati
Mungu anataka angalie huyu mtu ako na skills gani za kuongoza familia. Ruhusu pepo inaingia ndani. Frere atafanyaje? Mimi sipendaki hivyo, enda kwenu, sijui nini nitakuchapa. Nilikuwa nachapana mimi. Mungu anasema angalia ule, kumbe kuna mtu hapa, mbwege kabisa ule, sijakuwa na mtu.
Ai.
Lakini mwenye atasema Mungu, siku hizi mbona naona mke wangu anakuwa nikisema hivi ni nini? Mbona tulikuwa vizuri jana? Hii ni nini? Leo mbona ataenda kwa magoti, Mungu na sitaki roho chafu ndani ya mke wangu. Na isitaki kwa jina la Yesu. Sitaki familia yangu hii. Mungu. Mpaka atatoka pale amepata ushindi. Anaongezwa pete zingine. Mungu anasema huyu ako responsible. Aisha kuwa pastor.
Oh Yesu.
Lakini dada usijifanye kusumbua. Acha iwe kitu ambacho haujui kimetokana na nini. Ni roho imekuja kama ile ya mzee Sauli, roho kutoka kwa Bwana ilikuwa inakuja. Hiyo haujui.
Roho mbaya.
Afadhali hiyo. Hapana, lakini hapana kuplan. Usijaribu mume wako, ni shida, ni laana.
Na ni Bwana, usijaribu Bwana mume wako.
Yes.
Haina budi kutatuliwa.
Lazima shida zikuje, lakini pia lazima zitatuliwe. Hiyo maneno ya talaka mjumbe haikuwaki.
Ati
Hapa kuna ndugu wengi wanapenda hilo neno, kutumia hilo neno sala talaka.
Si ndio? Amen.
Hilo neno ndugu linapaswa likufe. Hatuko nalo mu dictionary ya Bakristo.
Hakika.
In our dictionary hatuna talaka. Maana yake kuachana hatukwake nayo.
Niko jambo la
Sisi mu dictionary ya Bakristo mko kitu kwamba tunaweza kuachana kama mmoja amekufa.
Hiyo hiyo.
Ndio vile imeandikwa mu dictionary ya Bakristo.
Paka.
Ndio maana Biblia inasema lazima hizo shida zitatuliwe.
Amen.
Kama lazima, hata kama ni shida namna gani, itatuliwe. Ikiwa shida kwa kiwango cha familia, mshirikishe mchungaji wenu pamoja na Mungu, lazima zitatuliwe.
Haina budi kutatuliwa kwa namna fulani.
Kwa hali fulani
Inakubidi kuamua.
lazima uamue.
Hebu nikwambie ndugu yangu, usiku wa leo uamuzi wa kufanya ni wewe na mkeo mkumbatiane.
Ndio. Eti unapoona mambo ni magumu kwako, dada amekasirika, mambo ni magumu. Sasa nilikuwa nasikia mwanasayansi mmoja alikuwa anasema hivyo asubuhi ya leo. Kumbe wanasema vitu vingine nao wanavuviwa bwana. Mungu atusaidie sana. Branham anasema kama mke wako amekasirika nini, hataki nini? Anasema eti kuja hata kama unakuja nyuma yake, kama hata hategemei umkumbatie, hata nyuma kwa umkumbatie mapisi. Eti toka huko niache. Kumbatia tu. Kumbatia tu. We, mimi nilikuwa
Imeisha. Rema.
Ni hivyo.
Rema, c'est fini.
Tunapona hata kwa upendo.
Sasa.
Amen.
kama utakuja kumkumbatia mimi. Niache wewe, niache. Fulani sitaki mizaa mimi. Sitaki yangu mizaa. Yeah.
Wewe shika.
Nakupenda.
Formula mpya.
Unanipenda aje na wewe? Nakupenda.
Hiyo tu. Yesu Kristo. Voilà, voilà, voilà.
Lazima zitatuliwe.
Iko vile.
Asante sana.
Fred hatutoroke haji, nitafuta mimi nitamtoroka, nitamfukuza, nifanye muujuma hamna kitu cha kuoa mke mwingine baada ya kuoa. Hatuna. Hatuna. Wewe tu lazima utatue shida tu.
Yesu Kristo.
Tuko na sehemu kama mbili ama tatu, mbili hivi ndo zenye Mungu ameruhusu na tushawafundisha hapa. Ndio zenye naweza kuruhusu uache mke na uoe.
Sio kila sehemu, sio kila sababu.
Ni wewe na mkeo mkumbatiane.
Mkumbatiane.
Kama mtainama mbele za Mungu na kupiga magoti.
Na mkishakumbatiana muende, ukishamkonvince unaona ile hasira imeenda, mwambie shiriki tuombe kwanza Mungu kidogo. Muende mpige magoti mbele za Mungu
Mpige magoti na kuamua ya kwamba mtamtumikia Yesu Kristo
na muamue kwa magoti kwamba tunataka tumtumikie Bwana Yesu Na yeye peke yake.
na yeye pekee. Ndipo mahakama za talaka zitakauka.
Ndipo mahakama za talaka zitakauka.
Kweli.
Hazitapata hata mtu mmoja mwenye ataenda kufanya talaka.
Hapa hivi.
Baba.
Kweli.
Kweli.
Hakuna haja ya kuzungumza na wakili wako.
Hakuna haja ya kuzungumza na lawyer.
Mazungumzo na Mwokozi wako yanahitajika.
Zungumza na Mwokozi wako ndio inayohitajika.
Amen.
Hapana na wakili.
Hapana.
Zungumza na Mwokozi wako. Yes.
Hiyo ni kweli. Wakili anaweza kukupa ushauri, lakini Mwokozi anaweza kukuokoa.
Ndio. Ndio.
Wakili anaweza kukupa saikolojia, baadhi ya masomo yake ya kiakili, lakini Yesu Kristo anaweza kukupa neema na upendo wake.
Ndio. Amen.
Utachukua mahali pa hayo yote.
Amen. Hiyo ndio sehemu ya baba. Yeye ndiye anayekaa katika pengo wakati wa vita wa familia.
Yeah. Hallelujah.
Nikimalizia ya saba, baba ndiye mleta amani wa familia.
Amen, amen, amen. Peacemaker.
Yes, it's a peacemaker, our peacemaker.
Yeah.
Ndo baba. Yeye ni shalom wa familia.
Hallelujah.
Baba mwingine hivi, mwingine amekuja, mke wako na jirani hawaelewani nini? Baba akishafika tu hivi anajua hapa kweli mke wangu.
Hallelujah.
Ndio vile jirani alikwambia hivyo, na mke wangu hapa alisema vibaya. Na jirani, jirani utusamehe, hatukukusudia, uturehemu sana. Utasamea mke wangu. Sawa, kile wewe waambie mke wako asisemage siku nyingine, utusamehe, tunakupenda. Kwanza uko jirani mzuri. Tunafurahia kuishi na wewe. Lakini unaanza kwenda jirani hivi ndugu, ndo kazi ya baba.
Hallelujah.
Mpatanishi. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana Biblia imesema kwamba kama huwezi kusimamia nyumba yako mwenyewe vizuri, unawezaje kusimamia nyumba ya Mungu?
Kama
Bwana Yesu atusaidie sana. Sitaki kwenda mbali sana. Nafikiri hizo sehemu zimefika. Yeye huleta amani. Mnajua maana ya amani ni nini? Panapokosa amani ndani ya familia, kazi yake ni kutafuta vile amani itapatikana kwa hekima ambayo Mungu amempea. Ndani ya nyumba muwe amani. Nimechoka na huyu mwanamke, hiyo haiko kwa dictionary ya mwanaume wa kweli. Kazi yake ni kutafuta vile amani itapatikana. Na Mungu awabariki. Tunaposimama, taniombea Mungu atusaidie tuone kusimama wiki inayokuja. Tunaposimama na kuinamisha vichwa vyetu, naweza kuona baadhi ya mikono miaminifu ya wandugu ambao watasema kweli, kama ndivyo inavyohusika na baba, sijakuwa baba ambaye ametimiza masharti yangu. Kweli nainua mkono wangu, Mungu anisaidie. Unajua haiko swala la kuonekana tunaweza, tuko mbele za Mungu. Kila mmoja amesikia neno na anajua kwamba ametimiza masharti ya neno ama hajatimiza masharti ya neno. Naweza kuona kwa unyofu mikono ya baba wakisema kwamba Mungu, sijakuwa baba anayefaa, lakini nainua mkono wangu unisaidie niwe baba anayefaa, niwe kichwa, niwe anayeshughulikia familia yangu, mimi niwe kiongozi wa kiroho wa familia yangu, niwe mlango wa familia yangu, niwe mwamuzi kwa masuala ya ndoa, unipe hekima ya kutosha ya familia yangu, niwe mtu ambaye atasimama kama mwenye anaweza kupigania familia yangu katika vita vyovyote.
Uwepo wangu familiani kuwe na amani.
Amen.
Maadamu mimi niko kwangu lazima kuwe amani, na watu wote wanakaa kwangu wanapaswa kuwa na amani.
Amen.
Ambia Mungu nisaidie. Kila mtu anapoomba Mungu kwa muda mfupi, na mama na wewe yale ambayo anatakiwa kwa ajili yako, ambia Mungu akusaidie kwa muda mfupi kabla hatujaomba kukamilisha hilo. Oh.
Dhambi zetu, dhambi zetu.
Oh Yesu.
Bwana, dhambi zote.
Oh,
Bwana, dhambi zote, dhambi oh.
Yesu wangu. Asante Yesu.
Bwana, dhambi zote, dhambi zote.
Yesu nisaidie.
Bwana, dhambi zote, dhambi zote, oh, dhambi zote, dhambi zote, tusamehe. Oh, dhambi zote, dhambi zote, tusamehe. Oh, dhambi zote, dhambi zote, tusamehe.
Dhambi ni kutokuamini neno.
Dhambi zote, dhambi zote, utusamehe.
Bwana Yesu, tunapoomba hilo kutoka vilindi vya mioyo yetu, Baba, mimi wa kwanza, ndugu zangu hao Baba, tumeona hatujatimiza vizuri nafasi yetu kama baba wa kweli. Nisamehe Baba, samehe ndugu yangu, na samehe hata dada zetu pia mama zetu, uwape neema Baba, samehe watoto, samehe kila mmoja wetu, samehe Baba wacholi watumishi. Tunaomba kibali Baba ya kuwa familia ambazo zitakuishia wewe, ambazo Mungu Kristo utaonekana kupitia maisha ya kila familia yetu. Tujalie Baba, tubariki Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ponya na magonjwa yetu twaomba, amen.